Kizalamo hapa. Bana, bado nafasi ya kuzungumza na kocha tunaitafuta. Kocha mkuu wa klabu ya Rivers United, ikumbukwe tayari yuko nyuma kwa goli mbili, ukiacha mchezo huu ambao tunaelekea marejeano hapa. Naona ambacho na wewe unakiona hivi sasa inakwenda kuwa asubuhi.
Hold on a second.
Kocha,
Preparation. We are here for the game.
tupo wachache, tusikilize kocha mkuu akizungumza.
Previous game against Young Africans, you lost the game. 2 goals.
What?
Previous game against Young Africans, you lost the game. What's your main target on this second leg game?
We have here come for the second leg now. It's a different game. We come here to play. We lost our pro. We come here to play. Yeah, and see what we can get out of the game.
Your main target, you want to come back?
Well, our everybody's target is to win a match. That's why we're here.
How do you see Young Africans tactically? Where is their strength?
Who?
Young Africans.
They're a good team. They're a good side. They play good football in Nigeria and they won. So I give them kudos. They're a good team. So that's it.
How is hard to play against them?
That's left for me, not for you.
Is there any strategic plan that you have come that you make sure to you get a 3 goals to the Benjamin William Mkapa?
No, when we started this competition right from time. So today, where we are now, we are looking up to something better than what we have had in Port Harcourt. So I think we have come here to play. We are ready.
Fiston Kalala Mayele is among okay.
Okay, last question, please. Last question, please. Last question.
Fiston Kalala Mayele is among of younger score goals. He has scored 2 goals against Rivers United where you are at home. What's your plan concerning Fiston Kalala Mayele and which we supposed to determine on that?
Yeah, Fiston is a good player. We saw him in Nigeria. He played well. Scored 2 goals. He's a good player. Yeah, but we probably have good players in our team. We all don't know how to take care of him.
Young Africans.
So, sir, one last question.
So let us finish.
One last question. Young Africans, they have many fans here in Tanzania in Benjamin Mkapa. How do you prepare yourself to play against that atmosphere?
We are ready for the game. Whoever is in the stadium is a capacity stadium. We are ready for the match. That's just it.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Hayo ni mtazamaji, hapa ni Arrivals. Hapa ni eneo ambalo ndipo wageni wanatoka kutoka kwenye ndani ya uwanja wa ndege, hasa wale ambao huwa wameshuka. Arrival hii leo imekuwa ngumu naweza kusema. Timu ya Rivers United kutoka nchini Nigeria ndo hao taratibu kwa mbali unaweza kuona ndani wakiwa wanajipanga ili waweze kutoka, lakini leo kumekuwa na sintofahamu kubwa sana, imewachukua muda mrefu sana Rivers kukata shauri la kutoka nje. Haikujulikana shida ni nini, lakini kwa sasa ni takribani saa 10 na dakika 44, na ikumbukwe ndege iliyobeba Rivers United iliwasili tangu saa 9 na dakika 40, lakini imewachukua takribani saa moja na ushee ndo wanatoka nje. Haijajulikana taratibu za migration ama taratibu za uhamiaji hasa kwenye upande wa ukaguzi zilikuwa na changamoto ama la, lakini kizuri ndo hao Rivers unaona ndani wakiwa kwenye uniform ama kwenye sare maalum kabisa ambazo ndizo wamevaa. Na kwa uzuri wanahabari tumekuwepo hapa tangia majira ya saa 6 usiku, lakini kwa sasa ni saa 10 inaenda saa 10 na dakika 45, ikiwa ni muda mchache Rivers ndio watakuwa wanatoka, lakini bado kama unavyoona wamesimama hapo, wamesimama hawajatoka bado ndani, lakini ni uhakika sasa Rivers wapo katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapo tuna uhakika kwamba mchezo wa siku ya Jumapili kati ya wananchi klabu ya Yanga dhidi ya Rivers upo hai na upo kikanuni kabisa, na Ikumbukwe Rivers mchezo wa kwanza katika uwanja wao wa nyumbani kikanuni, ambao sio uwanja wao kabisa, lakini ndio uwanja ambao CAF waliupitisha, walijikuta wakipoteza kwa goli 2-0 dhidi ya wananchi klabu ya Yanga. Sasa hapa tunachosubiri wanahabari ni kuwaona Rivers wakiwa wanatoka hapa ambako bado hatujajua wanapiga picha ndani pale, kwa sababu ikae ukijua uwanja wa Mwalimu Nyerere ama Nyerere Airport. Huu ni uwanja wa kimataifa, International Airport kabisa, ni uwanja bora sana. Kwa hiyo hata wao Rivers wanachukua picha ya kumbukumbu endapo wakirudi Nigeria, watumie kama kumbukumbu. Sasa ndio sasa kikosi cha Rivers United ndio msafara unaanza kutoka. Hali ya hewa kuna kamvua mvua na kaubaridi kidogo, lakini pia unawaona namna ambavyo wana miili mikubwa sana wachezaji wa Rivers United, kwa sababu kwa asili Afrika Magharibi na watu wenye miamba mikubwa sana. Unaweza kushuhudia hicho unachokiona mtazamaji, ni Rivers United yao taratibu wakiwa katika sare nyeupe yenye mistari meusi, ni sawa sana kusema wale kama umewahi kushuhudia punda milia. Hawa ndio Rivers United, klabu ambayo siku ya Jumapili watakuwa na mchezo mzito na mgumu sana ambao watakuwa nakabiliana na wananchi, na unaweza kuona mratibu aliyowapokea, unaona namna ambavyo ni miamba kweli kweli. Na sasa tunataka tupate nafasi ya kuzungumza na mchezaji mmojawapo wa timu ya Rivers United, na unaweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea. Rivers United wapo Dar es Salaam, wapo kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wapo katika ardhi ambayo ndio klabu ya Yanga anapatikana, na unaweza kushuhudia wakiwa katika hali ya furaha na tashwishwi, wanaonekana hawana anakuwa mzito kuzungumza, lakini kwa sababu kazi yetu ni kuzungumza, bila shaka tutakwenda kuzungumza. Huu ni msafara wa Rivers United na tunataka tuzungumze na mchezaji angalau mmoja. Tazama ambavyo basi lilokuja kuwapokea Rivers United, ambao hii ni klabu sio ya miaka mingi sana. Hii ni miongoni mwa zile klabu ambazo ni mpya mpya sana katika ardhi ya Nigeria. Ukae ukijua nchi ya Nigeria kuna timu kama Enyimba, Akwa United ambazo ni timu za muda mrefu, na tazama ambavyo msafara umefika salama kabisa, na hao ni baadhi ya nyota ambao wana shughuli kubwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambako klabu ya Yanga ndio uwanja wake wa nyumbani kikanuni katika mashindano ya club katika shirikisho barani Afrika. Mvua inachapa, lakini wanaonekana bado wakiwa katika hali ya kujiamini, hawana wasiwasi wowote. Unaweza kutazama hapo baadhi ya miongoni mwa wachezaji nyota kabisa wakiongozwa na kapteni wao. Lakini tunaangalia namna gani tutapata nafasi ya kuzungumza na kocha, hasa hasa kocha tuambie ni nini ambacho wamejipanga nacho kabla ya kukabiliana na wananchi club ya Yanga. Bwana, mvua inapiga, lakini wanahabari waandishi hatuoneshi dalili yote ya kuondoka hapa mpaka tupate nafasi ya kuzungumza. Bwana, sasa
No, I don't need to talk because I don't need to talk. I need to
mbona inakuwa ngumu kukubali kuzungumza, sijajua anakuwa mzito kuzungumza, lakini kwa sababu kazi yetu ni kuzungumza, bila shaka tutakwenda kuzungumza. Huu ni msafara wa Rivers United na tunataka tuzungumze na mchezaji angalau mmoja. Tazama ambavyo basi lilokuja kuwapokea Rivers United, ambao hii ni klabu sio ya miaka mingi sana. Hii ni miongoni mwa zile klabu ambazo ni mpya mpya sana katika ardhi ya Nigeria. Ukae ukijua nchi ya Nigeria kuna timu kama Enyimba, Akwa United ambazo ni timu Za muda mrefu, na tazama ambavyo msafara umefika salama kabisa, na hao ni baadhi ya nyota ambao wana shughuli kubwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambako klabu ya Yanga ndio uwanja wake wa nyumbani kikanuni katika mashindano ya klabu katika shirikisho barani Afrika. Mvua inachapa, lakini wanaonekana bado wakiwa katika hali ya kujiamini, hawana wasiwasi wowote. Unaweza kutazama hapo baadhi ya miongoni mwa wachezaji nyota kabisa wakiongozwa na kapteni wao, lakini tunaangalia namna gani tutapata nafasi ya kuzungumza na kocha, hasa hasa kocha, tuambie ni nini ambacho wamejipanga nacho kabla ya kukabiliana na wananchi klabu ya Yanga. Bwana, mvua inapiga, lakini wanahabari, waandishi hatuoneshi dalili yote ya kuondoka hapa mpaka tupate nafasi ya kuzungumza. Bwana, sasa mbona inakuwa ngumu kukubali kuzungumza, sijajua.